Mimi sina mengi, ni kuwapongeza tu wale viongozi ambao wamekuja hapa kusupport Maragoli culture na kuwahimiza muendelee kwa njia hiyo hiyo, kwa sababu hata sisi tunataka kujifunza kutoka kwenu, wale wazee ambao mmekuwepo hapo awali. Kule Shinyalu pia niko na mipango ya kufanya dhamira na kama hii, ili pia watu wa Isukha pia wajivunie culture yao. Alafu pia nimshukuru Waziri Mkuu Musalia Mudavadi kwa kutuonyesha njia ambayo ni ya kutupeleka katika serikali, lakini tunaomba tafadhali utusaidie kama macho yetu katika serikali hii ambayo unaiongoza pamoja na rais wetu William Ruto, tuhakikishe watu wa jamii ya Mulembe tumeungana pamoja na tumepata njia kupitia kwako kupata nafasi za kazi, kupata nafasi za biashara katika serikali hii. Na sisi kama jamii ya Mulembe, nawaomba tafadhali tuombee Mheshimiwa Musalia Mudavadi nguvu, Mungu ampatie nguvu ili atumikie Wakenya na atumikie Wakenya wote, ili mwaka wa 2032 ikifika, yeye akuwe rais wetu kuchukua hatamu kutoka kwa Rais William Ruto. Mungu awabariki.